Na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano ya mpango wa elimu bure nchini hazitaonyesha matunda iwapo wazazi hawatatimiza wajibu wao, ukiwemo wa kuwasiliana na walimu kuhusiana na nidhamu na maendeleo ya kitaaluma ya watoto husika kote nchini. Huyu hapa Fredi Mwanjala.
Aidha, imefahamishwa kuwa kitendo cha wazazi kutingwa na harakati za kila siku za maisha na kusahau wajibu wao wa msingi wa kusimamia malezi ya watoto imekuwa changamoto kwa watoto wengi kushindwa kufanya vyema katika masomo yao kutokana na kukosa nidhamu kunakosababishwa na watoto husika kutokuwa na mafundisho ya wazazi, ambayo pia hujenga hofu ya watoto kuenenda kinyume na maadili kutokana na maonyo na maelekezo ya wazazi. Akizungumza kama mzazi, mbunge wa viti maalum Dr. Mary Mwanjelwa amesema hayo akiwa katika shule ya msingi Kilimani iliyoko Mbezi Beach jijini Dar es Salaam wakati wa mahafali ya kuwaaga wanafunzi 69 wa shule hiyo waliofanya mtihani wa taifa kuhitimu darasa la saba hivi karibuni, ambapo amesisitiza kuwa wazazi wachukue hatua baada ya kulalamika juu ya matokeo mabaya ya watoto ama ukosefu wa nidhamu kwa watoto husika.
Tunaita homework ama assignment, ni kuhakikisha kwamba anamwangalia mtoto wake kwamba je, amerudi salama? Je, amerudi kama alivyoondoka? Je, kuna kitu amepata kizuri kutoka shule au kuna kitu ambacho amepata kibaya kutoka shule? Kwa hiyo ningeomba pia mimi kama mzazi ningewaasa na wazazi wenzangu ambao tuna hawa watoto wanaporudi nyumbani kutoka shule, tusiwaache tu kwa kizazi cha sasa hivi wakawa wako wanaeleaelea.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule Francis Njoroge ameeleza kuridhishwa na mwitikio wa wazazi wa wanafunzi wa shule hiyo katika kliniki inayolenga kuwakutanisha walimu na wazazi mmoja mmoja. Hata hivyo, ametoa wito kwa wazazi wasioitikia wito wa walimu kutofanya hivyo kwa kuwa athari zake ni kubwa kwa wanafunzi.
Kwa wazazi ambao huwa waitikie mwito wa kuhudhuria, labda kuitikia mwito ambao wanaitwa na walimu shuleni, na waomba sana wajitahidi kila mara wanafuatilia watoto wao shuleni, wanajua wanaendeleaje. Japo bizi, tupo bizi mjini, ile inabidi mtu anatafuta muda wa kukaa na mtoto. Bila kuwa na ule muda na mtoto, unakuta nidhamu za wanafunzi. Wakati mwingine mzazi anaanza kulalamika, mtoto wangu yupo vipi, kumbe hamfuatilii.
Mmoja wa wanafunzi waliohitimu masomo ya shule ya msingi katika shule la Arisa Peter ameeleza matarajio yake ya kufanya vyema na kupata matokeo chanya kuweza kufaulu, hatimaye kuchaguliwa kujiunga na sekondari, na kwamba asipoweza kufanya vyema wakati huu basi anayo nafasi ya kusahihisha makosa yake katika ngazi inayofuata.
Secondary level, and I thank God because I believe I'm going to do well. And if I didn't do well when I was young, I believe I'm going to do well when I grow up. And
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.